لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه Allah في الأعصار.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na kutaja fadhila na utukufu wa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, hakika Allah Tabaraka wa Ta'ala yeye ndiye aliyesema kwake yeye ana majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Watukufu wa Islam, moja katika majina yake Allah Tabaraka wa Ta'ala ameitwa kwa jina hili Al-Awwalu alladhi la ibtidaa liwujudi, ni yule ambaye hana wa mwanzo wake katika uwepo wake. Yeye ndiye wa mwanzo kabla ya chochote kile, ndugu zanguni Waislamu, katika uwepo wake, na wala hakuna kilichomtangulia kabla yake katika uwepo wake, bali yeye ndiye wa mwanzo katika uwepo wake Allah Tabaraka wa Taala. Yeye ndiye wa kwanza katika dhati yake ya ukamilifu. Yeye ndiye ambaye ni mkamilifu kuliko vyote katika viumbe vyake. Jina hili Al-Awwalu lina sifa na lina fadhila zake katika maisha ya Muislamu. Wanasema idha qaraa al-musafir alfu marra yawm al-jum'ah, wanasema atakayelisoma jina hili na hasa akiwa ni msafiri akalisoma mara 1000 siku ya Ijumaa, aada ila watanihi bikhairin, basi atarudi katika mji wake akiwa katika salama. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, tusitosheke na kusoma dua ya safari, bali pia na jina hili ni katika majina matukufu. Pale Muislamu anaposafiri au anapopata safari, basi asome jina hili Al-Awwalu, na imekusudiwa hasatan siku ya Ijumaa, akilisoma mara 1000 basi atarudi katika mji wake akiwa katika kheri. Lakini pia wanasema man lam yulad lahu ibn, yule ambaye atakuwa hakupata mtoto, yule ambaye ana matatizo ya kukosa kupata mtoto, yule ambaye hana uwezo wa kupata mtoto, yule ambaye amekaa kwa muda mrefu hajapata mtoto, basi ameambiwa kusoma jina hili Al-Awwalu. Na hapa makusudio ni kwamba asome mume na asome mke jina hili Al-Awwalu, alisome jina hili Al-Awwalu 40 marra kulla yawmin, alisome mara 40 kila siku. Wulida lahu ibna biidhnillah, basi atapata mtoto kwa idhini yake Allah Tabaraka wa Taala. Angalia ndugu zanguni Waislam, jina hili lilivyokuwa na ubora wa hali ya juu, ni kwamba yeye Allah Tabaraka wa Taala alladhi la ibtidaa liwujudih, kwamba hana wa mwanzo katika kuanza kwake katika uwepo wake Allah Tabaraka wa Taala. Yeye ndiye wa mwanzo kabla ya kila kitu, yeye ndiye amekitangulia. Allah Tabaraka wa Taala yeye ndiye muweza juu ya kila kitu, na vipi ashindwe wewe kukujalia kuweza kupata mtoto ikiwa utamtegemea na ikiwa utamwelekea kwa dhati ya kweli kabisa na kulitaja jina lake na kuomba kwa kumwomba msaada Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika khawas ya jina hili wanasema kwa yule ambaye atakuwa na tatizo la kukosa mtoto, hapati mimba, hapati ujauzito, basi alisome jina hili mara 40 kila siku, basi wanasema wulida lahu ibna, atapata mtoto kwa idhni yake Allah Tabaraka wa Taala. Kisha wakasema man qaraa 1000 marra ba'da isha lailata aljumaa, atakayelisoma jina hili mara 1000 baada ya salatul isha katika usiku wa Ijumaa, hakadha ya'mal ila 40 lailatan aljumaa, hivyo basi afanye kitendo hicho kusoma asome siku 40 za Ijumaa.
yani zile Ijumaa ziwe 40 na kitu, 40, qudiyat hawaijuh, basi Allah tabaraka wa taala atamtatulia matatizo yake. Angalia utukufu wa jina hili Al-Awwalu, kwamba Muislam akidumu nalo mara 1000 akalisoma kila baada ya usiku wa sala ya Isha katika siku ya Ijumaa, yani usiku wa Ijumaa, yani usiku wa kuamkia Ijumaa, akadumu nalo jina hili kulitamka mara 1000 siku zote katika kuingia usiku wa Ijumaa, na akawa anaendelea kufanya kwa muda wa masiku haya ya kuingia Ijumaa siku 40, basi wanasema qudiyat hawaijuhu. Kama ulikuwa na matatizo, kama ulikuwa na shida mbalimbali, kama ulikuwa na mizongo mbalimbali ambayo inakusumbua katika maisha yako, basi ni sababu ya kutatulika matatizo yako, kwa sababu umemtaja Allah tabaraka wa taala, umemtaka Allah tabaraka wa taala, umeomba msaada kutoka kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Na vile vile wakasema man qara'ahu ihda ashara marra kulla yawmin, atakayelisoma jina hili mara 11 kila siku, utifa alayhi au atafa alayhi alkhalaiq, kwamba watu watakuwa ni wapole kwake yeye kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Mfano umeajiriwa, mfano una sehemu ambayo kwamba unafanya kazi ambaye aliyekuajiri anaonekana ni mkali, anaonekana ni mtu ambaye mambo yake anapokuwa akiwa anakuamrisha kwa ukali, au labda kuna sehemu ukienda una wasiwasi, unajihofia nafsi yako kwamba mimi pale nikifika na hofu na muogopa mtu fulani, basi ukilisoma jina hili kila siku mara 11, basi viumbe vyote au wale watu ambao unaowahisi kwako wewe una wasiwasi, basi Allah tabaraka wa taala atazilainisha nyoyo zao, watakuwa wapole kwako wewe. Kisha wakasema katika khawasi nyingine ya jina hili al-awwalu, wakasema man qara'ahu mi'ata marra ahabbatuhu hurmatuhu wa ashqatuhu ishqan sadiqa. Wanasema harmatuhu wa ishqatuhu ishqan sadiqa. Wanasema atakayelisoma jina hili mara 100 basi atapendwa na yule ambaye ni mpenzi wake mapenzi yaliyokuwa ya kweli. Haimaanishi hapa ndugu zanguni Waislamu kwa mke na mume, wapenzi wasikilizaji wafaidika na mawaidha, haimaanishi wapenzi hapa wanaokusudiwa kwamba ni mke na mume, bali hata yule ambaye unayehisi ya kwamba huyu ninataka awe na mapenzi na mimi ya kweli, ima ni mfanyakazi wangu, nataka awe na mapenzi ya kuipenda kazi yangu na anipende mimi, awe mkweli katika kazi yangu, basi ukilisoma jina hili al-awwalu ni sababu ya kupata faraja, ni sababu ya kupendwa, ni sababu ya kuongezeka kwa upendo uliokuwa wa kweli, na kuwa na shauku na kuwa na tamanio la ukweli katika kile ambacho mtu atakuwa anakidhamiria kwa mwenzake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika kulitaja jina hili na liwe lenye mafanikio katika maisha yetu ya Uislamu wetu. Faidika na mawaidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.